Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huwa anahama kuanzia siku hiyo. Mtu anapookolewa huwa anaanza kuhamishwa kutoka kwenye umiliki wa mizimu na roho zinazomshikilia kiagano. Vitu viwili, mmoja anashikiliwa kwa maagano aliyoyaingia au aliyoyaingia wazazi. Wa pili anashikiliwa na mizimu pamoja na maagano ya family, baba na family walioyafanya maagano ya mizimu kwenye madhabahu ya matambiko. Haupo mzimu unaomfuatilia mtu pasipo agano. Kama kuna mzimu unaomtesa mtu, maana yake lango la family, wazazi waliotutangulia walifanya agano kati ya vitu vinavyohusika, vikasababisha mizimu kufuatilia jina la family au jina la mtu fulani au mtu fulani kupitia maagano yaliyofanywa wakizani wanafanya mapatano ya amani. Ndipo wengi unaweza ukakuta hana pepo. Mzimu huwa umwangushi mtu. Mzimu una overreact kipindi mtu anataka kutoka eneo husika kwenye mikataba na maagano ya mizimu, ndipo mzimu unauona una overreact. Kwa namna gani? Moja, utaona kifua kinabana. Pili, utasikia kwikwi. Ukiona mtu unapigwa kwikwi usizozielewa, dalili za mizimu. Kifua kubana, dalili ya mizimu. Kujisikia kutapika, dalili ya mizimu, na huku utapika. Ila kila ukianza kuomba, kila injili ya moto ikifika, unasikia bora nitapike, tumbo linavurugika, unaanza kubeua. Ni dalili ya mizimu kukushikilia kwenye ulimwengu wa roho, kwamba liko agano limeshikilia na bado hujaenda kulifikia kiwango cha kuliterminate. Ila kipindi unatembea kwenye nguvu ya roho unaanza kuisumbua. Kwa hiyo ndani yake kuna vitu vinaanza kuharibika. Kwa ukianza kujisikia kwamba sasa ninasikia kubeua katikati ya maombi, huwa unajua si roho ambayo unaanza kupigana na pepo. Rudi hama kiwanja, ujue unapigana na mzimu. Usipigane na pepo tena, pigana na mzimu. Watu wengi wanashindwa kutoka mahali hapa, wanalala kwenye ulimwengu mmoja. Mzimu si pepo, ila ni roho itumikayo kama nafsi ya mtu aliyekufa. Si roho, si pepo. Yaani hatupigi pepo ya mzimu, huwa tunashindana na nafsi ya mwanadamu aliyelala katika mauti. Ila alikuwa ni wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa maagano ya namna gani? Ukihama katika ulimwengu wa roho, unaweza ukanielewa kwa nini kuna watu wanashikiliwa na nguvu ya mizimu pasipo kujielewa. Kwa nini kwako kuna vitu pepo huanguki, lakini kuna vitu haviondoki. Palikuwepo na mtu mmoja anaitwa Sauli, akaenda kwa mwanamke mganga akamwambia, niinulie nani? Samueli. Samueli alikuwa ni mtu wa maagano pamoja na Mungu. Pili, alikuwa ni nabii. Kwa hiyo alikuwa anajua ninaenda kuinua mzimu wenye utambuzi, lakini ninataka mzimu wa nani? Wa Samueli. Sitaki mzimu wa mtu yoyote. Na mganga mwanamke alipouita mzimu wa Samueli ulikuja, si Biblia inasema, ila namna ya ulivyokuja.